Hakika Mungu ametupendelea na ametupendelea sana, kwa sababu hatustahili kabisa kuwepo, ila Mungu mwenyewe ameamua kutustahilisha hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anatupenda. Hana sababu nyingine, kwa sababu anatupenda. Haleluya! Basi mpigie tena Mungu makofi huyo anayempenda. Unaweza ukaketi kwa furaha kabisa ukijua Mungu anakupenda. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Kama umefika unasema amen. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Tunaweza tukasoma wote. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Haleluya. Na leo tunakwenda kusimama na ujumbe unaosema kataa ukale, tamani upya. Kataa ukale, tamani upya. Haleluya. Mwambie mwenzako kataa ukale. Kataa ukale, tamani upya. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Kuanzia mstari wa 17 nitasoma hapo haraka. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kuyafanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu. Basi vueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi. Mstari wangu hapo muhimu ni mstari wa 22. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani ulioharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Haleluya. Ongeza sauti kidogo. Hiyo ilikuwa ni Efeso sura ya 4 mstari wa 17 mpaka 32. Haleluya. Tumesoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa ngapi? 17. Hiyo ni Efeso ngapi? Efeso 4 ngapi? Aha. Lakini tukiangalia kwenye sura tuliyosoma pia ya wiki hii ambayo ni Warumi sura ya ngapi? Wale ambao tumesoma Warumi sura ya ngapi? Warumi sura ya 6. Ukisoma hivi mstari wa 4 hapo ukianza inasema, Warumi sura ya 6 mstari wa 4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Haleluya. Hapo unaona tuenende katika uzima, upya wa uzima na utu wa kale. Amen. Mwambie mwenzako, kataa utu wa kale. Kataa ukale. Tamani upya. Kuna mtu anatamani kuwa mpya siku ya leo? Kuna mtu anatamani kuwa mpya siku ya leo? Kuna mtu anatamani kuwa mpya siku ya leo? Somo letu litasimama pale kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Ndipo tutakapokuwa tumetulia hapo. Haleluya. Huko tumeona kwamba tunatakiwa tukatae ukale, tutamani kuwa wapya. Lakini ukiangalia hapo kwenye Efeso tumeambiwa tukatae pia mioyo, kuwa na mioyo migumu, si ndio? Kuwa na mioyo migumu. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Ezekieli 36, Ezekieli 36 mstari wa 26, mstari wa 26, Ezekieli 36 mstari wa 26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani yenu, ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anataka moyo wa nyama? Kuna mtu anataka moyo wa nyama? Anasema mimi nataka huu moyo wa jiwe uondoke. Haleluya. Mwambie mwenzako nataka huu moyo wa jiwe uondoke. Sasa turudi kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5:17. Wakorinto wa pili sura ya 5:17. Mungu anataka ukale uondoke, upya uingie. Amina. Na hiyo ndio ujumbe ambao tuko nao leo. Mungu anatuletea kwa ukale uondoke, upya uingie. Mwambie mwenzako kataa ukale. Kataa ukale. Tamani upya. Ukale ni nini jamani? Ukale ni kupenda ile mambo ya zamani zamani, kuambatana na mambo ya zamani zamani, si ndio? Mambo ya kale. Haleluya. Sasa Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa. Sema hata imekuwa. Hivi sentensi ikishakuwa na me inakuwa inaitwaje hiyo sentensi jamani? Wale walimu wa Kiswahili. Sentensi ikishaweka me tunasema ni nini? Wakati timilifu, si ndio? Wakati timilifu manake kitu kimeshatimia, si ndio? Sasa anasema hata imekuwa. Tukiacha sentensi inayofuata tuiache hiyo. Hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo, hiyo tuiache hiyo. Tunasema hata imekuwa, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kama huyu mtu huyu ambaye ya kale yatapita yawe mapya, atakuwa ndani ya nani? Atakuwa ndani ya nani? Ndani ya nani? Ehe. Kwa hiyo nasema hata imekuwa. Yaani imeshakuwa. Ukishakuwa ndani ya Kristo imekuwa. Si ndio? Automatically inakuwa. Wala sio baadaye, ni hapo hapo inakuwa. Haleluya. Unakuwa kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya. Maana ya kale yanapita, mapya yanakuja. Si ndivyo? Tunakubaliana wote? Tunakubaliana wote? Kuwa ndani ya Kristo, kuwa ndani ya Kristo kwa jina lingine ni nini? Kwa mtu anakuwaje ndani ya Kristo? Wakati gani atasema mtu anasema mimi hapa sasa niko ndani ya Kristo? Haleluya. Uko ndani ya Kristo. Kuna ambaye yuko ndani ya Kristo hapa? Kwa nini uko ndani ya Kristo? Nini kinathibitisha kwamba uko ndani ya Kristo? Ehe. Nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukishamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake umemwambia Yesu, njoo ndani yangu, mimi nakuja ndani yako, si ndio? Unakuwa ndani ya Yesu. Umeamua kutoka duniani umeenda kuingia kwa Yesu mzima mzima. Haleluya. Unapata hiyo picha? Pata picha Yesu amesimama pale alafu anasema nataka muwe ndani yangu. Unachofanya ni nini?
Utatoka uje uingie. Sasa ashumu Yesu ndio jumba kubwa, hapo tunaingia wote. Yaani wote wanaingia pale. Anakwambia haya, unataka kuwa ndani yangu njoo. Kwa hiyo unakuta unakuja unaingia ndani ya Yesu, unakuja unaingia ndani ya Yesu, unakuja unaingia. Na anakwambia ukishaingia tu ndani yangu, umekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Tunapatana mpaka hapo. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Maana yake ni kwamba umeingia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi wewe unakuwa kiumbe kipya kwa sababu ule wewe unaisha, unaanza kuwa uyeye. Haleluya. Haleluya. Maana yake ukiingia ndani ya Kristo wewe unakwisha, ndio ule ukale unakwisha, alafu uyeye upya unaamka unaingia. Maana yake unatakiwa uonekane kuwa ni kiumbe kingine kipya. Tunakubaliana? Kwa hiyo kumbe kuingia ndani ya Yesu kuna muujiza mkubwa unafanyika pale wa mtu kubadilika kabisa kwa kitu kingine, si ndio? Haleluya. Ndio maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe, sema kwa nguvu, amekuwa kiumbe. Jamani, sote tumempokea siku Bwana Mwokozi wa maisha yetu hapa. Haleluya. Ile siku tunasemaga kama hukumbuki uliokoka lini, hujaokoka. Haleluya. Hukumbuki lini ulimwambia Yesu nimekubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wewe hujaokoka. Inabidi urudie tena sala ya toba ili ukumbuke. Ni sasa na mtu ambaye hajui alizaliwa lini. Haleluya. Amen. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi kwanza na vigelegele. Kwa hiyo mstari huu unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Si mpaka hapo umeshapata picha? Kuna picha umeipata mpaka hapo? Umepata hiyo picha mpaka hapo kwamba sisi tumemkubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na tulipokubali tukamwambia Yesu nimekubali, tulienda tukaingia ndani yake. Amen. Tukaingia ndani yake, na tulipoingia ndani yake automatically tulikuwa viumbe vipya. Sasa huyu kiumbe kipya anatakiwa atazame mambo yake yawe mapya. Haleluya. Unakuwa kiumbe kipya, ila huyu kiumbe kipya anatakiwa adisplay mambo mapya. Amen. Kwa sababu umeingia kwenye mwingine na huwezi tena kuanza kubehave, huwezi tena kuna zile tabia za yule uliyemwacha, yule aliyekuwa kabla hajaingia kwa huyu mwingine. Kwa sababu ukiingia kwa huyu mwingine, huyu mwingine anataanza kuoperate, uko ndani yake. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo jamani. Kwa hiyo ukiingia ndani ya Yesu ni lazima au, ile yani imekuwa. Ile umekata shauri ukaamua kufanya ile sala ya toba imekuwa. Kale imeisha, kiumbe kipya, mambo mapya. Imekuwa. Kale imeisha, kiumbe kipya, mambo mapya. Mambo matatu. Kale imeondoka, unakuwa kiumbe kipya, mambo mapya yanatakiwa yaonekane. Hebu mpigie Yesu makofi kama unaelewa. Na kwa maelezo mazuri kabisa ya hii ni maelezo ya Paulo ama Sauli. Haleluya. Alipokutana na Yesu kama ambavyo wewe na mimi tulikutana na Yesu. Amina. Yesu alipomtokea pale akamwambia Paulo, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Kama ambavyo ulipokata shauri ni kwa sababu ulisikia Yesu anakuambia kwa nini unaendelea na dhambi? Tu uache tu hayo mambo, unikubali tu, uje ndani yangu tu. Ndio sauti ile ile, sema kila mtu anaambia kwa sauti yake. Amina. Kwa hiyo Sauli alipokutana na Yesu akamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Kwa nini unaniudhi? Alipotoka pale akaamua kuingia ndani ya Yesu. Yale maneno yalivyoingia, akaja akatumiwa na yule mtumishi wa Mungu kwenda kumwombea. Alipotoka pale akaamua kuingia ndani ya Yesu. Alikuwa kiumbe kipya. Haleluya. Tunakubaliana? Si aligeuka akawa mpya kutoka yule Sauli mwingine ambaye siku tatu zilizopita alikuwa ni mwingine. Lakini alipokutana na Yesu pale akaingia ndani ya Yesu. Yale maneno ya Yesu yaliingia ndani yake. Unajua kuwa ndani ya Yesu ni kukubali, lakini hata unaposoma neno la Mungu unaingia ndani ya Yesu, unaingia ndani ya Yesu, unaingia ndani ya Yesu. Haleluya.
Kwa sababu unasoma tabia zake, unasoma uwezo wake. Kwa unaona kwa unaingia humo humo, unaingia humo humo. Unajikuta tu unaanza kufanana na yeye, unaanza kufanana na yeye, si ndio? Kwa hiyo Sauli pale baada ya kutokewa na Yesu alibadilika. Yaani pale pale imekuwa. Si ndio? Alipotokea imekuwa, ikawa pale pale kiumbe kipya. Tunakubaliana sio? Akawa kiumbe kipya, ya kale yakapita. Huyo Sauli wa baada ya siku tatu na yule wa kabla ya siku tatu ni viumbe viwili tofauti. Tunakubaliana? Yule wa kabla ya siku tatu alikuwa ni yule muuaji, tena alikuwa anaenda kuua na wengine huko. Lakini baada ya kukutana na Yesu akaingia ndani ya Yesu. Huyu mwingine aliyetokea pale kiumbe kingine, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi anayewafanya watu kuwa wapya. Kwa hiyo akawa kiumbe kipya, ya kale yakapita. Ya kale yakapita. Na yalipopita yakawa mapya. Akaanza kuwa mpya, akaanza kuongea lugha mpya, akaanza kubehave upya, akaanza kuwa na tabia mpya, akaanza kuambatana na watu wapya, akawa mpya. Haleluya. Akawa mpya. Kwa hiyo hata baada ya pale hakufuata wale Masadukayo na wanani waliokuwa wanafanya nao kazi. Aliondoka akaanza kutafuta mitume wako wapi wanaofanana na mimi ambaye nimeingia ndani ya Yesu. Walio na Yesu wengine kina nani niambatane nao? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Paulo ni mfano mzuri sana wa tazama, hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Paulo akawa mpya. Kuna mtu ameokoka mahali hapa? Kuna mtu ameokoka mahali hapa? Kuna mtu ameokoka mahali hapa? Jibu kwa uhakika na kwa kujiamini. Kuna mtu ameokoka mahali hapa? Kuna mtu amekutana na Yesu mahali hapa? Kuna mtu amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Sasa, haleluya. Sasa swali linakuja. Je, unamjua Yesu au unamfahamu? Uko ndani yake, uko ndani yake. Je, unamjua au unamfahamu Yesu? Huwa unasemaje? Unamjua Yesu au unamfahamu Yesu? Jibu swali. Unamjua Yesu, unamfahamu Yesu? Unamjua. Ehe, mwingine, unamjua Yesu, unamfahamu Yesu? Unamjua. Ehe. Unamjua. Ehe. Ni tofauti ya kujua na kufahamu. Ni tofauti ya kujua na kufahamu. Manake watoto wengi, sisi watoto wengi wa Mungu tunamfahamu Yesu, hatumjui Yesu. Tunamfahamu Yesu lakini hamtumjui Yesu. Haleluya. Ukimjua Yesu lazima uwe mpya. Ukimjua Yesu mambo yako yanakuwa ni mapya. Ukimjua Yesu unakuwa kiumbe kipya. Paulo alimjua Yesu, haleluya, akawa kiumbe kipya. Kabla ya hapo alikuwa anamfahamu Yesu. Haleluya. Alikuwa anafahamu habari zake, alikuwa anafahamu, ndio maana alikuwa anapiga wale ambao wanamjua. Kuna mtu anamjua Yesu hapa jamani? Haleluya. Kwa hiyo Paulo alikuwa anamfahamu Yesu. Kumfahamu Yesu ni kufahamu ni kujua kijuujuu. Unajua kijuujuu tu yani. Ukiniambia mimi kwa unanijua unanifahamu wewe. Eti unajua unanifahamu? Unanifahamu. Unijui. Haleluya. Tunafahamiana, hatujuani. Haleluya. Labda mke na mume unaweza kusema kwa sababu tumeshafika siku nyingi, unaweza kusema namjua mke wangu, namjua mume wangu. Lakini wewe na sisi tunafahamiana. Kwa sababu ya kwako unayofanyaga kwa nyumbani siyajui. Haleluya. Mambo yako mengine siyajui, ninakufahamu tu. Tunaelewana? Kwa hiyo wana wa Mungu wengi tunamfahamu Yesu, hatumjui Yesu. Tunamfahamu Yesu, hatumjui Yesu. Lakini tunapaswa tumjue. Tunasema mjue sana Mungu wako ili mema yapate kufanya nini? Kukuijia. Mjue sana Mungu wako. Mjue sana Mungu wako. Lakini sisi tunamfahamu sana. Ukiambiwa habari za Yesu, hebu muelezee Yesu. Yesu alizaliwa na Maria, alizaliwa huku, akafanya hiki. Utaeleza habari zake zote, unazijua ziko hapa. Ukiambiwa mistari ya Biblia yote unaijua iko hapa, lakini unaifahamu tu. Ukiwa unaijua unakuwa unaitamka vile, alafu unaishi hivyo. Haleluya. Kuna mtu ananifuata jamani? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Muulize mwenzako, unamjua Yesu, unamfahamu Yesu? Haleluya. Na ili kumjua Yesu Manake uhusiano wako na yeye, unajua watu wanaojuana wanafahamiana kwa undani. Amina. Unamfahamu mtu kwa undani, unamfahamu kwa undani. Na kumfahamu kwa undani ni ule uhusiano wako unakuwa mko karibu. Haleluya. Mnakuwa na ukaribu. Kuna mfano mmoja tu nimekuta, kuna mtoto alikuwa anamuuliza babake, hivi Mungu ana ukubwa size gani? Hebu niambie baba, size ya Mungu ni kubwa kiasi gani? Babake akaona ndege, akamwambia ile ndege pale. Hebu angalia ile ndege iko kule juu. Ushaangalia ndege mawinguni? So kumbuka watoto wakati huko watoto wanasema ndege hiyo hiyo, mpaka ukisikia bro unaichukulia. Akamwambia ile size ya ndege unaisemaje, ni kubwa kiasi gani? Akamwambia babake ni ndogo. Aha, okay. Babake akamchukua akampeleka airport. Haleluya. Alafu ile ndege ndio ile ndege linashuka pale airport, linapaki pale. Akamwambia, mwanangu, hii size ya ndege ni kubwa kiasi gani? Ah, kubwa sana. Haleluya. Akamwambia ndivyo hivyo hivyo size ya Mungu kwa mtu ilivyo. Kama wewe na Mungu, kama unamfahamu Mungu, ni sawa sana yule anaona ndege iko kule. Unamwona Mungu kama mdogo. Lakini yule anayemjua Mungu wake anaona kama ile ndege iliyopaki pale airport. Anasema Mungu wangu ni mkubwa sana, yani Mungu wangu ni mkubwa. Haleluya. Kwa nini? Anamjua Mungu wake, anajua uweza wake, anajua nguvu zake, anajua matendo yake, anajua maajabu yake. Haleluya. Ila yule ambaye anamfahamu tu Mungu, anafahamu ile ni ndege inapita kule. Haleluya. Unamjua Mungu wako ama unamfahamu Mungu wako? Kama ulikuwa unamfahamu, fanya mpango wa kumjua. Haleluya. Kwa hiyo Wakorintho wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa nini? Yamekuwa mapya. Sasa na inakuja na swali leo, tumesema tunakataa ukale, tunatamani upya, na tunaenda kumwomba Mungu auondoe kila ukale ulio kwenye maisha yetu, kwa sababu kiuhalisia Mungu akitutizama hatarajii kutuona tulivyo. Amina. Anashangaa, kwa nini hujawa mpya? Kwa nini hujawa kiumbe kipya? Kwa nini hujawa kiumbe kipya eh? Kwa nini unaona mambo kama kabla wakati hujaokoka? Kwa nini unatenda kabla kama wakati bado hujaokoka? Kwa nini una tabia zako zile za kale mpaka leo unazo? Haleluya. Kwa nini zile hofu za kabla ya Yesu bado unazo? Kwa nini yale magonjwa mpaka leo bado yapo? Haleluya. Kwa nini unaendelea na yale mahusiano? Kwa nini unaendelea kutembea na Masadukayo na Mafarisayo? Amen. Ukale. Ukiingia ndani ya Yesu, unaposema tazama, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu lazima zionekane sifa za Yesu kwenye maisha yako. Haleluya. Ndio tunazotarajiwa. Mungu anatarajia atuone hivyo, akuone kwamba wewe ni nuru, maana Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Je, wewe ni nuru? Ukitembea watu wanakuona kama nuru. Haleluya. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Je, watu wanapokuona wanapata njia ya kutatulia mambo yao? Wewe ni njia, si uko ndani ya Yesu, uko ndani ya njia. Haleluya. Watu wanapata njia za kutokea kwenye maisha yako. Wanapata njia za kutokea, wanapata njia za kutatua matatizo yao, wanapata njia za kufanikiwa, wanapata njia za wanapata njia, wanapata njia, wanapata njia. Wewe ni njia. Haleluya. Lakini Yesu anasema mimi ni uzima. Je, watu wakija kwako wanapata uzima? Kwa hiyo kuwa ndani ya Yesu ni lazima tuakisi, tuonekane na zile tabia za Yesu. Haleluya. Ule utukufu wa Mungu uonekane ndani yetu. Yale mamlaka ya kimungu yaonekane ndani yetu. Zile nguvu na uweza zionekane ndani yetu. Haleluya. Mungu anataka tuwe wapya. Yaani ulivyo leo, kesho usiwe hivyo. Ulivyokuwa jana, leo usiwe hivyo. Manake jana ni ukale, leo ni upya. Lakini sisi tunatembea kale kila siku. Kila siku tuko kale. Kila siku tuko kale. Mtu akimchukua mtu ambaye anasema Anasema mimi nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Sasa Yesu, niko ndani ya Yesu. Akawapanga foleni na watu ambao ni wa mataifa, wale ambao hawajakiri wala hawamjui Yesu. Alafu akasema tofauti haioni. Haleluya. Haoni ile tofauti, haoni tofauti. Akiangalia namna tunavyoongea huko barabarani, hatuna tofauti. Sio viumbe vipya, sio watu wapya. Hakuna upya unaoonekana. Ingawa tumeokoka siku nyingi. Mwingine ameokoka hata miaka 10, 5, mingapi, lakini bado ni wa zamani, bado ni wa kale, bado anaonekana kikale kale. Haleluya. Jikague mwenyewe, jikague mwenyewe, jikague mwenyewe kabla hujaokoka. Tabia zako zilivyokuwa, namna zako ulivyokuwa, zote ulivyokuwa. Je, umekuwa kiumbe kipya? Je, ya kale yameshapita? Yamepita? Je, mtu akikukuta anasema kweli nimeona nuru, nimekutana, yani akikukuta amtest Yesu hata kabla hujaanza kuongea, akikuangalia anaanza kumuona Yesu anavyo, yani anaanza kukuona hivyo kwamba huyu, hata Paulo pale alionekana mwingine, kwa sababu hata anapoongea alikuwa anaongea anashangaa, huyu yule muuaji yule. Kabla hatujaokoka tulikuwa wauaji tu. Amina. Haleluya. Kuua sio mpaka umpige mtu kisu. Kuua sio mpaka umchome, mpige mtu risasi, umnyonge. Hata kwa maneno yako tumefundishwa habari za ulimi. Tulikuwa wauaji tu. Haleluya. Kwa hiyo sijui kwa unasema Paulo, unasema huyu Paulo naye alizidi huyu. Lakini sisi je, maisha yetu kabla tujamjua Kristo, sisi tulikuwa hivyo hivyo. Ukisikia watu wanaongea habari za wokovu, si ulikuwa unapiga madongo? Haleluya. Kwa tulikuwa wauaji. Lakini tunatarajiwa kuwa viumbe vipya. Paulo baada ya kugundua kwamba amekuwa kiumbe kipya na akaitumia ile nafasi yake ipasavyo kuonyesha ule upya ulioingia ndani yake. Ndio maana anasema katika mitume mimi ni mtume mdogo, lakini ambaye nimefanya kazi kubwa zaidi. Kwa nini? Alijua nimekuwa mpya. So kile kilicho ndani lazima kitoke kionekane. Huyu Yesu aliyenifanya niwe mpya ni lazima nimuonyeshe kwa watu wamjue na wao wawe wapya. Haleluya. Hauokoki kwa faida yako. Haui ndani ya Yesu kwa faida yako. Unakuwa ndani ya Yesu kwa faida ya wengine. Haleluya. Hakuna mtu amekuja hapa duniani kwa ajili yake mwenyewe, hayupo. Kila mtu amekuja duniani kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya wengine, haujaja kwa ajili yako. Kwa mfano, hivi embe limekuja, unaona yale maembe pale? Si amezaa? Ule mti wa mwembe, unaweza kula yale maembe? Ule mti wa mwembe unakula yale maembe? Nani anakula? Wengine. Haleluya. Tuko pamoja? Si ndio? Kwa hiyo kumbe wewe matunda yako nani anatakiwa ale? Sio wewe. Maana tumekuwa tunajifikiria sisi. Ukijua kwamba mimi niko kwa ajili ya wengine, utajua kwamba ukishakuwa ndani ya Yesu, hii kuwa upya maana yake ni nini? Ni lazima niwe mpya tu. Mungu nisaidie niwe mpya. Mungu nisaidie niwe kiumbe kipya. Maana yake namwambia Mungu nisaidie nizae matunda. Aliye ndani ya Yesu, ukisoma kwenye Yohana 6:56 pale, Yohana sura ya 6 mstari wa 56 inasema, no, Yohana 15, hii ni 15 hii. Mambo ya mzabibu haya. Mambo ya mzabibu, kila mkiwa mzabibu akae ndani yangu. Mstari wa 5 anasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu mimi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo ukikaa ndani ya Yesu unatakiwa uzae. Sasa unazaa sana, unazaa unachokizaa unakula wewe. Unatakiwa uzae ili wengine wale. Haleluya. Haleluya kiumbe kipya. Haleluya kiumbe kipya. Haleluya kiumbe kipya. Mwambie mwenzako kataa ukale. Kataa ukale. Tamani upya. Kuna mtu anaweza kutamani kuwa mpya? Maanake kiukweli Yesu akitupima tulikiri kwa vinywa, ila matendo yetu bado hayajaonyesha upya. Amina. Matendo yetu bado hayajaonyesha upya. Hayajaonyesha upya. Ndio maana mpaka leo una hofu. Si ndio? Ndio maana mpaka leo una hofu, si ndio? Kwani uongo? Si una hofu? Hofu ya hiki, hofu ya kile, hofu ya kile, hofu ya kile, hofu ya kile. Tumejawa na hofu kibao.
Lakini Yesu anasema usiogope. Nitakulinda. Wewe ukisoma ile kwenye ile Zaburi ngapi ile 20 na ngapi 23. Bwana halali usinzi, ndio halali usinzi. Anakulinda kila wakati. Atakupa hiki. Nitakupa Mungu, mimi ni Mungu ile I am the God who provide. Anakupa kila kitu. Huwezi kupungukiwa. Lakini tuna hofu za kupungukiwa. Yesu anasema kwa kupigwa kwangu umepona. Lakini tuna hofu za magonjwa. Magonjwa yanatutesa sana na hofu zimejaa kila kona. Ukali. Tumejawa na ukale mwingi. Hakuna ambaye anaweza kusema mimi sina ukale hapa. Kama yupo nyosha mkono. Haleluya. Haleluya. Lakini anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita. Sasa kwa nini kwetu hayajapita? Kwa nini hayajapita? Kwa nini hayajapita? Kwa nini magonjwa ambayo ulikuwa nayo tulikuwa nayo kabla hatujaokoka mpaka leo yanatutesa? Haleluya. Mpaka leo yanatutesa. Mpaka leo yanatuhangaisha. Lakini kumbe tuko ndani ya Yesu, hatupasi kuwa hivyo. Imani, tujifunza masuala ya imani. Imani kwamba ile ukiwa na imani hata punje hivi, mambo yako yanabadilika. Ina maana hatujiamini kwamba tuko ndani ya Yesu au maana tujiulize maswali. Ni kwamba hatujiamini kwamba tuko ndani ya Yesu. Yaani ni tuko ndani ya Yesu lakini hatujiamini kama tuko ndani ya Yesu. Haleluya. Ni sawa na hela kwenye akaunti yako kama mabilioni lakini huamini kama zile hela ni zako. Yaani unajua ni zangu lakini huamini amini hivi. Kwa hiyo yani hata kuzitumia wakati mwingine unaogopa hata kuzitumia, kama ni za mtu afu kaja kudaiwa. Kumbe ni za kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anaposema hapa ya kale yamepita. Mungu hatarajii sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuendelee kuonekana kama zamani. Tuendelee kubehave kama zamani. Tuendelee kuwa na tabia za zamani. Mtu kabla hujaokoka ulikuwa ni muongo. Ukisoma kwenye Efeso pale, ameeleza mimi mambo mengi. Kabla ya kuokoka ulikuwa muongo. Umeokoka bado ni muongo. Kiumbe kipya kiko wapi? Upya uko wapi? Kabla hujaokoka ulikuwa unapiga vimini. Baada ya kuokoka unapiga vimini. Upya uko wapi? Kiumbe kipya kiko wapi? Haleluya. Unanielewa lakini? Unaelewa maana ya kuwa mpya? Kwa kuokoka jamani sio kutamka tu kwa starehe, nimeokoka, nimeokoka. Hapana. Mungu anatutaka tubadilike kila kitu, tufanane na Yesu. Yaani tuwe viumbe. Ndio maana anasema anakuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Maana yake ingekuwa inaweza kuonekana katika ulimwengu wa roho unakuwaje? Sio ajabu kwenye ulimwengu wa roho hata sura yako yule ambaye amekuwa kiumbe kipya hayuko tena hivi. Yaani ameshakuwa kitu kingine. Si ndio maana kuwa kiumbe kipya? Haleluya. Maana yake kuna badiliko linafanyika pale la kiuumbaji. Haleluya. Kuna badiliko linafanyika pale la kiumbaji. Yaani kuna mtu mwingine anaumbwa, mwingine anaumbwa mpya. Mwingine anaumbwa, mwingine mpya. Ndio maana anasema unakuwa kiumbe kipya. Kwa mtu akikuona sura yako atakuona uko hivi, lakini wewe ni kiumbe kipya. Ndio Mungu anatarajia, lakini bado hatujafika hivyo viwango. Kwani hatufiki? Kwani hatufiki? Kwani hatui wapi? Kwani hatui viumbe vipya? Huu kuwa kiumbe kipya kwani haionekani? Matunda Mungu anataka tuyazae, hayazaliwi, yanachelewa. Haleluya. Paulo angeshangaa shangaa pale kwamba ameshaokoka alafu akazubazuba, asingefanya kazi zote. Lakini alipokuwa nimekuwa mpya, akaamua sasa kutembea kwenye upya. Kutembea kwenye upya sio starehe. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba ukishaokoka tabu na matatizo yamekwisha. Tabu na matatizo yamekwisha. Ni lazima uprove kwamba umeokoka, lazima uprove kwamba umekuwa kiumbe kipya. Hata huyu mtume wa Mungu Paulo alipita kwenye vikiki, tumeona anapigwa, anafungwa. Anazuiwa hamna kwenda, anafanywa hiki, lakini hakuacha kwa sababu ule upya ameshakuwa mwingine ambaye anajua ije jua ije mvua. Haya ndio maisha na ndio lazima niende. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa jamani? Kuna mtu anajikagua lakini Kuna mtu anajikagua? Maana tunatakiwa tujikague wote. Hii ni ya wote, hii ni ya wote, hii ni ya wote. Hii ni ya wote, hii ni ya wote. Hakuna kujitoa. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka tuwe wapya, tuwe viumbe vipya na tuonekane hivyo. Na tuonekane hivyo mbele zake na mbele za watu. Mbele zake na mbele za watu. Yesu anataka maisha ya mtu. Anapokuambia, tunapouliza umempokea Yesu? Unamtaka Yesu? Au Bwana Mwokozi wa maisha yako? Kuna mtu mmoja yeye alianza kuhubiriwa na bosi wake, kijana tu mdogo. Alikuwa ameishi maisha na wazazi wake, yani hakupata ile mafundisho ile ya wokovu. Wazazi wake hawakuwa watu wa wokovu. Kwa hiyo yani akawa ameharibu maisha yani. Katika umri mdogo tayari ni mlevi, yani uhuni wote anafanya. Sasa wakahama ile sehemu akahamia sehemu nyingine, akawa amepata kazi kwenye kampuni fulani. Sasa ile bosi aliyekuwa pale akawa akamkuta bosi aliyeokoka. Sasa yule bosi akawa anamhubiria kila siku okoka. Anamwambia habari za Yesu, anamwambia habari za Yesu, anamwambia habari za Yesu. Lakini anamuona jinsi ambavyo yule bosi anaenda, wakati mwingine anakutana na changamoto ni nyingi, lakini yule bosi anakuwa imara. Yaani ana shida lakini anamuona ile shida haimuondoi, yani haimalizi, haimpotezi. Yuko bado na Yesu, akija ataendelea kumhubiria habari za Yesu pamoja na shida zake. Akawa anamshangaa sana. Wewe unawezaje haya mambo? Yaani changamoto zote unazozipitia, lakini bado nakuona una raha, bado nakuona una amani, bado nakuona maisha yako yanaendelea tu. Inawezekanaje haya mambo? Akamwambia, natamani huyu Yesu ananifanya hivi, na wewe umpate. Sasa siku hiyo akamwambia, akawa ameenda nyumbani akatafakari sana yale mambo. Akarudi kwa yule bosi akamwambia, naomba uniongoze sala ya toba. Nataka kumpokea Yesu. Akamwambia, hapana, sitaki kukupa Yesu wa maneno yangu, nataka umpate Yesu wewe mwenyewe. Haleluya. Yaani Yesu akuokokeshe wewe mwenyewe. Akamwambia, nenda kasome kitabu cha Yohana chote. Nenda kasome kitabu cha umfahamu huyu Yesu unayemfahamu ambaye mimi nakupa. Sasa ukamjue, ili ukishamjua ukubali mwenyewe kwamba nimemjua Yesu, sasa ninamtaka. Haleluya. Kwa hiyo akaenda akasoma kitabu cha Injili ya Yohana, akasoma, akasoma, akasoma siku hiyo mpaka siku Yesu akajifunua kwake, akaelewa upendo wa Mungu, akaelewa Yesu anapompenda, akaelewa, akapata ile picha vizuri. Akaamua kuokoka mwenyewe. Akamwambia Yesu, nimekukubali. Sasa nimekukubali. Uje ndani yangu na mimi niwe ndani yako. Haleluya. Alipofika kesho yake kwa bosi yake akamwambia, nimeokoka. Wewe, akamwambia umefanya, akasema yani niliposoma ile nilichokisoma lile neno nimeniingia, nimemwona Yesu kwa jicho lingine. Mtu kama huyo hata ije mvua, hata lije jua, hata ije nini, humng'oi kwa Yesu. Kwa sababu amekutana na Yesu uso kwa uso kama Sauli. Haleluya. Lakini sasa sisi tunakutana na Yesu hivyo ndio unaambiwa okoka, unabembelezewa hapo. Baada ya hapo nasema mchungaji ndio aliniokokesha. Ama yule mwinjilisti fulani akaja akanihubiria. Akaniokokesha. Sasa hizo okoka za namna hiyo ndio zitakuwa tunazidi ule upya unakuwa haupo. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kuanzia leo tunaanza kuokoka kweli kweli. Haleluya. Ukale wote tunaachana nao. Uko tayari kuachana na ukale? Uko tayari kuachana na ukale? Maana ukishampokea Yesu, Yesu ndiye aliyekuumba, si ndio? Kwa sababu yeye ndiye amekuumba, alafu akakuachia uhuru wa kupita huko unakotaka. Sasa baadaye akaja kutuokoa, maana tulikuwa kwenye mateso ya kuongozwa na sheria hizi. Sasa akaja na neema ya wokovu. Neema ya wokovu. Sasa huyu Yesu ambaye kwanza ndio muumbaji wetu, lakini pia ndio mwokozi wetu, ambaye alimwambia, ukisoma pale alimwambia kwenye Yohana 3:3 wakati alikuwa anaongea na Nikodemu, akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili kwa unataka kufika kwenye kuona ufalme wa Mungu. Lazima uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili huko, kuzaliwa mara ya pili ndio huko ambapo nasema nampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya.
Unazaliwa mara ya pili, unatubu, unabatizwa, unakuwa mtu mwingine. Ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Tuwe watu wengine. Haleluya. Kwa huyu huyu Yesu ambaye ndo ametuumba. Sasa anajua wewe ni nani. Alipokuumba hakukuumba mtupu. Hakuna mtu ameumbwa mtupu, hayupo. Kila mtu ana maembe. Haleluya. Kila mtu ana nini? Ana maembe. Sasa wakati tuko hatujaokoka, maembe mengi yalikuwa yanashindwa kuzaliwa. Hayawezekani. Dhambi zimejaa kila upande. Kwa sababu ili uzae sana ni lazima uwe ndani ya Yesu. Tumesoma kwenye mzabibu Yohana 15, ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani kwenye mzabibu ndipo utakapozaa sana. Sasa dhambi zilitufanya tukatoka kwenye mzabibu, tukawa tuko tu hatuzai yani. Lakini kuokoka kumeturudisha kwa Yesu. Manake tumerudi kwenye lile shina. Manake tumeenda kupachikwa pale tena lile kwenye shina, kwenye tawi. Ili tawi lilimegekwa na shetani, sasa limerudi, limeenda kukaa tena kwenye lile shina pale, limekaa vizuri. Na ile shina lina virutubisho vyote. Kwa hiyo ile tawi litakuwa vizuri, litazaa, litastawi, litaanza kuzaa. Ndicho tunachotarajiwa na Mungu. Unanielewa hapo? Unanielewa hapo? Kwa hiyo kama ndivyo Mungu ametutarajia, lakini tukiangalia maisha yetu ndio hivi tunasema ukale unasababisha mpaka sasa hivi hatujaanza kuzaa. Kwa sababu mwembe una shida gani? Huu mwembe na umwagilia hakuna uzai. Kwa sababu ya ukale ambao unaturudisha nyuma. Unaturudisha nyuma hofu, mashaka, wasiwasi, kutokujiamini, kutokujipenda. Haleluya. Yaani tunakuwa hatujui kwamba kule kuwa ndani ya Yesu ni habari nyingine kabisa. Yaani huyu ni mtu ambaye anatakiwa ajiamini sana kwamba niko salama wakati wote. Nitakachofanya kwa ajili ya kuhakikisha matunda yangu yanastawi, ile yaliyo na watu wengine. Yesu yuko pamoja mimi kuhakikisha kwamba haya mambo yanakuwa. Haleluya. Lakini mara nyingi tunafanya kazi kwa akili zetu, kwa uwezo wetu, tunatumia hekima zetu binafsi, tunatumia nguvu zetu binafsi. Kwa hiyo matokeo yake ni kama vile uko ndani ya Yesu lakini hutaki Yesu a operate. Yaani unajiendesha mwenyewe ingawa uko ndani yake. Haleluya. Sasa sijui inakuwaje hiyo picha? Sisi naipataje? Yaani sijui wewe kuna saa ukiwa ndani ya Yesu unataka kufanya kitu, sio unatakiwa utembee, yani yeye si uko ndani yake basi ufanye naye hivi, ufanye naye kazi, si ndio? Si uko ndani yake ufanye naye kazi. Lakini mimi nahisi kuna saa ambao unajikuta unachomoa mkono kule ndani ya mkono wake kule. Huu mkono wake bwana si ni mkubwa mtoto una nani bwana uchomoe huko nifanye. Unajichomoa, kwa yule mkono wake unabakia huko tupu tu. Wa kwako ndo unaenda unaanza kushika shika huko na kule. Sasa wa kwako sasa huko ndani yake sasa wakati unakuwa unapapasa papasa. Kwa sababu yeye ndio anajua huko ndani yako kuna nini. Haleluya. Anajua amekujaza nini humo ndani. Kwa hiyo ukiwa na ule mkono wake anajua kwamba atakuongoza, shika hapa. Hapa utapata. Shika hapa. Hapo utapata. Sio kwa miguu yake. Kwa atakwambia miguu yako, anakuambia ukienda hivi anakulisha, anajua unatakiwa uende huko. Kwa hiyo sasa wakati mwingine tunaona miguu bwana huyu Yesu naye hana speed. Haleluya. Hana speed. Kwa sababu hana speed unachomoa mguu wako, unaanza kutembea na miguu yako mwenyewe. Sasa yeye kwako unabaki unaburuza tu. Mshaona mtu ambaye suruali mguu, suruali huko nyuma. Yaani umevaa suruali kama hivi. Mguu ndio hapo suruali ile suruali iko kwa mguu kwa hauna suruali huu. Haleluya. Kwa hiyo unatembea huku suruali ile nyingine inabaki huku nyuma, alafu huku suruali iko mguu uko uchi. Auendi unaenda hivi. Suruali umeacha huko. Maana huko nyuma mguu wa Yesu umeacha huko. Wewe umeamua kuchomoka ndani ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mambo ya kale haya yanatuchelewesha kuzaa matunda. Yanatuchelewesha kufikia pale ambapo Mungu anataka tufike. Yanatuchelewesha. Yanatuchelewesha sana. Na leo Roho Mtakatifu anataka, ametuma hili kwa sababu anaona ni mwendelezo, speed, no delay, mambo ya mapya, yaani ni humu humu humu. Sasa lazima ukale utoke ili uanze kwenda kwenye ile njia ambayo Mungu amekusudia. Haleluya. Ukale ukitoka, hata mtu akutishe vipi, unajua Yesu ni mlinzi wangu. Yesu ni tumaini langu. Hata uje ukutane na hali tete kiasi gani, tunasema kama Mungu hajasema imeisha, haijaisha. Tunasemaga hivyo? Haijaisha. Yeye ni uzima. Kwa hiyo hata mauti ikutishe kiasi gani, Unajua niko ndani ya uzima. Kama Mungu hajasema saa yangu imefika, haijafika. Haleluya. Hata ukiona umeshindwa kiasi gani, unasema Mungu yeye, neno la Mungu linasema tutashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo hata kama dalili zote zinaonyesha kushindwa, ukiri hivyo, kwa sababu unajua ni naye tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Nani? Yesu ambaye tuko ndani yake. Haleluya. Tukianza kutembea hivyo, huyu kiumbe kipya huyu. Huyu kiumbe kipya, huyu kiumbe kipya huyu. Huyu kiumbe kipya, huyu kiumbe kipya huyu. Atafanya mambo makubwa. Mungu anatarajia tufanye mambo makubwa sana kwenye maisha. Kama Mtume Paulo alipofanya mambo makubwa baada ya kugundua upya, kuingia ndani yake na kuwa kiumbe kipya na kusahau habari za uuaji na za nini, aliziacha huko. Akajua sasa huyu ndio mimi. Sasa sisi baada ya kuokoka tunatakiwa kujua sasa huyu ndio mimi. Huyu ndio mimi. Haleluya. Huyu ndio mimi. Haleluya. Huyo ndio wewe. Na huyo wewe leo Mungu anamtaka asimame. Asimame, auonyeshe upya wake, auonyeshe ukiumbe upya wake, ili matunda yaanze kuonekana. Watu waje waangue wale. Watu waje waangue wale. Haleluya. Watu waje waangue wale matunda, waangue wale matunda kupitia maisha yako, kupitia wokovu wako, kupitia wewe kuwa ndani ya Kristo Yesu ambaye ni tajiri wa matajiri, ambaye ana mambo mengi, ana mambo yote. Haleluya. Haleluya. Umenielewa mwana wa Mungu? Umenielewa mwana wa Mungu? Kwa mimi sitarajii kumwona mwana Keys of Christ alafu bado una ule ukali. Ule ukali leo tunaomba Mungu atupige hii roho ya ukali, tunaomba Mungu leo aipige tena, aivunje vunje kabisa. Aivunje vunje, aivunje vunje, aiponde ponde. Kama pale ambapo anasema lile jiwe, hili jiwe kula pembeni litakapodondokea, litakapokudondokea, wale watavunjika vunjika, watakuwa tiki tiki. Haleluya. Tunaenda kuomba Mungu kwamba ule ukale ukadondokewa na lile jiwe kula pembeni, ukavunjike vunjike, ukawe tiki tiki, ili yule kiumbe kipya atoke humo ndani, alafu aanze kuonyesha upya wake, na dunia ijue kwamba kuna kiumbe kipya aliyejijua, akajitambua, akatoka, akaanza kutembea na kuonyesha upya wake kwenye ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Nimesema wewe sio mtupu. Umekuja duniani kwa sababu. Umekuja duniani na sababu yenyewe ni kwa ajili ya wengine. Kuna kitu Mungu anataka ukifanye, wengine wavune, wengine wavune, wengine wavune. Na ukiwa na matunda, kama kuna matunda yanaonekana, tarajia kupigwa mawe sana, kwa sababu watu wanataka yale maembe. Haleluya. Kwa sababu watu wanataka yale maembe. Mtu hawezi kuja kupiga mawe kwenye huu mti, ataenda kupiga mawe kwenye ule mti pale. Kwa nini? Kwa sababu una matunda, una matunda, una matunda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona unapigwa pigwa, unapigwa huku, unapigwa kule, unapigwa kule, lakini lazima ujue kumbe ala. Kumbe nimekuwa kiumbe kipya. Nimeanza kutoa matunda sasa. Nimeanza kutoa matunda sasa. Haleluya. Haleluya. Ukiona hakuna mawe yanakupiga piga, bado kidogo. Lazima uanze kupigwa mawe. Ukipata hiyo akili, unagundua kwamba kumbe sipasi kusumbuliwa na mawe. Kwa sababu wameona matunda. Kuna matunda. Kuna matunda yanaonekana. Haleluya. Nakwambia ukianza kuonekana wakati huu, unaona mwembe huu hapa? Unauona huu? Mtu akipita hapo wala time nao hana. Haleluya. Wakipanda hivi, hana mtu mwenye time nao. Hana time nao. Lakini sisi tuanze kuzaa. Kila mtu anapiga mahesabu. Haleluya. Nakwambia kama hujaamua kuachana na mambo ya kale ukaanza kuzaa, ndio maana ukitembea watu wanakuona tu, yeah, nobody, you are just nobody. Unapita hauonekani, dunia haikujui. Hata mtaani kwenu hawakujui. Haleluya. Ukienda huko mjini hawakujui, hawakutambui. Kwa nini? Who are you? Wewe ni nani? Wewe unajulikana sio kwa mwili, wewe unajulikana kwa matunda. Hii miti ikikaa hapa yote, huwezi kujua kwamba ni mti gani. Utajua ni mwembe kwa mfano wa kwanza kutoa matunda. Unajua huu ni mti fulani. Huu, haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa unalalamika tu, mbona sijulikani, wananidharau, hawanipendi. Lakini hebu tutoe matunda. Na matunda yaonekane. Wale ambao walikuwa wanakupiga vibutu wale, Wakiona matunda yako wataanza kuja kutumbua na wataanza kuja kukutafuta. Naomba embe. Naomba nichume embe. Haleluya. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini hicho humo ndani lazima kitoke. Hicho humo ndani lazima kitoke. Na sisi tuna neema, tuko ndani ya Yesu tayari. Ni sisi kuamua sasa, nimesha kujua na kutambua kwamba sasa mimi ni kiumbe kipya. Lazima nianze kuonekana mpya. Lazima nianze kufanya mambo kwa upya. Lazima nianze kutenda vitu kwa upya. Lazima nianze kuongea kwa upya. Lazima nianze kuwa mpya. Aone kwamba kuna mtu mpya amepita hapa. Haleluya. Haleluya. Hivi ninaongea na watu wapya hapa ambao wamekasirika. Unajua haya mambo usipokasirika hutaka ubadilike. Alituambia Jeni siku ile nilifundisha kuhusu maskini, akasema nikakasirika. Nikakasirika. Nikaenda nyumbani nikachukua nguo zote nikachoma moto. Nikasema nimetosha, imetosha. Usiposema imetosha, imetosha, hutakaa ubadilike, hutakaa uzae matunda, hutakaa uwe mpya, utabakia kwa wakale. Lazima ukasirike. Lazima ukasirike. Yale ule ukale unaokusumbua sumbua uko ndani lazima ukasirikie. Ule moyo wa jiwe, lazima tukasirikie moyo wa jiwe ambao hautaki mabadiliko. Mabadiliko hayaji bila kukasirika. Lazima ukasirike, useme hii tabia imenichosha, sitaki tena. Kuanzia leo ninaiacha kwa sababu mimi ni mpya, mimi ni kiumbe kipya, nataka kuonekana mpya. Ukishakasirika vile, Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia. Ikija ule msimamo wako unasimama, unaipiga pembeni. Ule msimamo wako unasimama, inapiga pembeni. Kuna mtu mpya hapa jamani. Kuna mtu mpya hapa jamani. Kuna mtu mpya. Kuna mtu anasema kwa kweli mimi nimekata shauri leo, ya kale yamepita. Wewe kale usinizoee. Wewe kale usinizoee. Sitaki tena kuwa shirika na wewe. Mimi nilishakata shauri ya kuwa ndani ya Yesu Kristo. Mimi lazima niwe, mimi ni kiumbe kipya automatically. Kwa nini? Kwa nini wewe kale wewe? Lazima uongee naye. Wewe kale wewe. Wewe ukale wewe. Wewe uzamani wewe. Unaifuatafuata mpaka kama mkia wewe. Sikutaki. Unanichelewesha kutoa matunda kwa watu. Kwa sababu kuna watu kule mtani wangu, mtani kwetu wanasubiri matunda yangu. Kuna watu hapa kanisani wanasubiri matunda yangu. Kuna watu kijijini kwetu wanasubiri matunda yangu. Familia yangu yenyewe inasubiri matunda yangu. Haleluya. Kanisa linasubiri matunda yako, nchi inasubiri matunda yako, dunia inasubiri matunda yako. Nyasaye. Watu wale. Watu wale. Watu wale. Wapate afya, wapate uzima. Maisha yaendelee na Mungu apate utukufu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo leo ni hayo ndio maombi tunakwenda kuomba Mungu kwa sababu imetosha. Gharama Yesu aliyolipa pale msalabani ili tuwe wapya ni kubwa mno. Kubwa sana. Yaani sasa kama unaenda kujenga jumba lako la mabilioni kulafu ukae. Hasara. Hasara ni hasara. Hatutaki kuwa hasara kwa kweli. Kazi aliyofanya Yesu ni kubwa sana. Ya kututoa kwenye ukale kutuleta kwenye upya ni kubwa sana. Hatuwezi kufanya ile kazi ikawa imeenda bure. Haina matunda. Hapana, sio fungu la wana Keys of Christ. Haleluya. Sio fungu letu kabisa. Sisi ni watu ambao tunatakiwa tuithamini kazi ya msalaba. Kwamba Yesu kwa kweli ule kazi uliyofanya pale haikuwa kazi ndogo. Kujitoa, ulijitoa mpaka tone lako la mwisho ili mimi niwe kiumbe kipya, ili niwe mpya. Sasa hapana, lazima na mimi nirudishe. Lazima na mimi lazima nionyeshe fadhila, nionyeshe shukrani kwamba ninashukuru. Ninashukuru ile kazi uliyofanya pale. Sasa na mimi ninaanza kutembea kwenye ile kazi. Uko tayari kufanya mambo hayo? Uko tayari kuwa mpya? Kuwa mpya, kumwambia Yesu kwa kweli kazi ile ilikuwa ni kubwa sana na mimi hakika sasa niko tayari kutembea kwenye upya. Kutembea kwenye upya, niachane na kale. Sitaki tena kufuatana na kale. Ule moyo mgumu Yesu naomba utoe, unipe moyo wa nyama. Unipe moyo wa jiwe hauwezi hata jiwe unajua huwezi hata kulili, lakini nyama unaweza ukaili. Maana Yesu unaweza unabadilika. Uko tayari kubadilika, unaweza kuibadilisha shape yote. Nyama unaweza ukaikata square, unaweza ukaikata kata vyovyote. Ukiwa ndani ya Yesu lazima uwe na moyo mlaini, uweze kubadilika ili Yesu aweze kukuongoza hivyo. Ule ugumu wa moyo ndio unaosababisha tunang'ang'ania mambo ya kale, na sisi tunasema leo imetosha, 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 imetosha.
Haijalishi muda umeenda kiasi gani. Hata Sauli wenzake walikuwa wameshafanya kazi muda mrefu, lakini alipoingia Sauli, alipoingia kazini kama Paulo, alifanya kazi. Alifanya kazi. Ukisoma alikuwa anafanya kazi asubuhi, mchana, jioni, anafundisha tu, anafundisha tu, analipiza ule muda. Anafanya kazi, anafanya kazi. Na sisi lazima tubadilike. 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 Haleluya. Haleluya. Ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa, tazama yamekuwa, tazama yamekuwa. Sema kwa nguvu, tazama yamekuwa. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Huu utu wa kale ulishasulubiwa pale msalabani, ulishasulubishwa na Yesu. Kwa nini unaendelea kutufuata fuata? Kwa nini unaendelea kutufuata fuata? Wakati yote ulishisha pale, ulishasulubiwa na Yesu pale. Kwa nini unaendelea kutufuata fuata? Hatutaki tena utufuate fuate. Tumeamua kuenenda kwa upya, kuenenda kwenye njia ya Kristo. Mtu akikutana na wewe amuone Yesu, aone njia, aone nuru. Haleluya. Aone mwanga, aone mlango. Yesu asema mimi ndimi mlango. Aone mlango wa kutokea, apate mlango. Maana maisha yetu ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana hata baba nyumbani anaishi, anakisha kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia. Kama uko mama unaishi, ukiwa huwezi kukaa wote unawaza mimi, haiko. Unawaza wale, unawaza wale waende shule, wavae, waige, wakile, wafanye vile. Haleluya. Na sisi ndio kazi yetu kuona watu wa Mungu, watu wanakuwa wema, wazuri, watakatifu. Hivyo, haleluya. Ndio kazi kuhakikisha tunasafisha dunia. Tunaisafisha iwe safi, iwe na watu safi wanaompendeza Mungu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele wakati umesimama. Spidi yako ni kasi. Haleluya. Ukishakuwa mpya unakuwa na spidi ya kasi. Haleluya. Kiumbe kipya kinakuwa na spidi, maanake kinakuwa kina hamu ya kuzaa matunda sana. Yaani anakuwa anaona yani lazima nifanye kila siku, lazima nifanye jambo, lazima nifanye jambo, lazima nifanye jambo, lazima nifanye jambo, lazima nifanye jambo. Haleluya. Wewe unaona ile treni ya makaa ya mawe na treni ya umeme. Wewe ambaye bado uko kale sasa ile treni ile ya makaa ya mawe. Yaani zile ambayo bado ni treni ya makaa ya mawe ile. Haleluya. Ambayo ikitoka Dar es Salaam saa 4 inafika Moshi kesho. Haleluya. Lakini siku hizi kuna SGR. Unatoka asubuhi kwenda Dodoma masaa 4, umeshafika huko spidi.
Amen.
Watu wanataka kuzaa matunda Bwana. Hiyo spidi ni maana yake huyo mtu anazalisha, anakwenda Dodoma anafanya biashara, anarudi Dar es Salaam biashara inaendelea, amezalisha kuliko analala mpaka kesho. Unaelewa? Kwa kiumbe kipya maana yake ni mtu ambaye mambo yake yawe na spidi. Hayajikokoti. Yanakwenda kwa spidi ya umeme. Haleluya. Ukifika hapo tunasikia tu shwa kakatiza. Shwa sio kundo kundo go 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 go. Treni unaisubiria iko kule, unaambiwa subiri treni inakuja. Unasubiri pale treni ivuke kutokea kule, unasubiri dakika 5. Ndio inajivuta mpaka ile treni ya makaa ya mawe, mpaka icross. Lakini subiri ya umeme uone. Unasikia tu shwa. Kwanza haipishani na watu, maana iko spidi mno. Wewe umeshaona njia ya treni ya umeme kuna magari ya kusubiri. Zimepigwa juu kwa juu. Si ndio? Yaani mambo yako ni juu kwa juu, hamna kizuizi. Wewe unatakiwa utoke destiny moja kwenda nyingine. Lakini hiyo treni ya makaa ya mawe kuna nani tu ukipita pale una ya mafuta, kumbe ile ya mafuta.
Makaa ya mawe ni
Ni ya nyumba zaidi ikaja ya mafuta. Inawezekana watu bado wako makaa ya mawe. Wengine wako mafuta. Haleluya. Ikishiwa mafuta njiani.
Lakini hizi za kwetu za sasa hivi zina umeme, ziko automatic, yani zinajiswitch tu. Huwezi ukasikia eti treni imekata kwa sababu umeme umekatika. Yaani iko automatic. Ikitokea hitilafu yoyote ina charge kwenye system nyingine, mwendo ule ule. Haleluya. Haleluya. Aliyeko ndani ya Yesu ni kama ile treni ya speed ile. Yaani hauna kizuizi. Wewe ni ukisema ninaondoka Dar es Salaam, kituo ni Morogoro, kituo ni Morogoro. Hakuna malori, hakuna mabasi yatakayozuia njiani eti kwamba mabasi yamenizuia nisipite. Yaani wewe ni moyo unaondoka jumla, kituo ni Morogoro, kituo Morogoro sha. Ninaongea na mtu kiumbe kipi hapa? Ninaongea na mtu ambaye ni SGR. Sio treni ya mafuta. Haleluya. Ndio spidi Mungu anatarajia aione kwenye maisha yetu sisi ambayo tumempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mambo yetu lazima yaondoke kwa spidi. Yaondoke kwa spidi. Watu wafaidi, watu wafaidi, watu wafaidi. Watu sasa hivi wanafaidi SGR kweli kweli. Si ndio? Ukipata hela wakati mwingine sio mpaka uwe na safari. Mbona nauli ni rahisi tu. Amua tu hata siku moja leo najipa mtoko. Nenda kakata tiketi yako, nenda mpaka Morogoro urudi. Sasa kwani lazima uwe na biashara kule? Nasema na mimi nataka nione test train inafanyaje kazi. Haleluya. Si 13,000 tu sijui. Kwenda Morogoro 13 bana bana, miezi miwili utapata 20,000. Unatakiwa walau ukiwa na 20,000 30,000 basi walau na nauli ya kutolea hapa mpaka kwenye stendi pale pale posta, uondoke zako rudi posta, rudi pale pantoni, ndio nyumbani. Nimepanda SGR. Haleluya. Ukifika Morogoro kule unapita na talitali unaangalia angalia wakati unasubiri geuze. Kama ukaja kufika Morogoro sasa, kumbe ndo Morogoro mji kasoro bahari huko namna hii. Haleluya. Hivi ninaongea na watu wapi ambao wamekasirika? Iachane na sisi, iachane na kanisa, iachane kabisa. Tunataka kuwa wapi? Tunataka watu waanze kuona matunda kwenye maisha yetu. Tumekuwa kutoa matunda lakini ni kidogo, tunahitaji kutoa mengi zaidi. Mungu ajidhihirishe kwa ukubwa zaidi kwa sababu tuko ndani yake, hivyo akajionyeshe kwa utukufu ulio mkubwa zaidi. Ulio mkubwa zaidi. Tukijua hivyo, haya magonjwa yanayotutesa yatatuacha. Hofu tulizonazo zitaondoka. Umaskini unaotusumbua utaondoka. Mashaka, wasiwasi vitaondoka. Kila ambacho hakiko ndani ya Yesu hakitakaa ndani yetu. Maana ndani haiwezi kuwa ndani ya Yesu alafu mambo ambayo hayako sio mambo yanayofanana na Yesu ya kufuate, yanaingilia wapi? Hayana pa kuingilia. Haleluya. Ukiwa na Yesu wewe ni mkweli, maana Yesu ni kweli. Haleluya. Ukiwa na Yesu wewe ni mtakatifu, maana Yesu ni mtakatifu. Huwezi kuishi kwenye dhambi. Huwezi kuishi maisha ambayo unajua haya hayampendezi Mungu. Utaishije wakati unajua wewe uko ndani ya mtakatifu? Haiwezekani. Kwa kila wakati unakuwa unajishtukia. Kila wakati unakuwa unajishtukia, niko ndani ya Yesu, hili sio la kwangu. Niko ndani ya Yesu, hili sio la kwangu. Na tutaonyesha impact kubwa sana kwenye dunia. Tutafanya mambo na yatadhihirika na yataonekana. Tuta manifest. Kama nataka kufanya manifest, haleluya. Manifest. Kumanifest ni unatoa udhihirisho unaonekana. Vitu vinadhihirika. Vitu vinaonekana. Haleluya. Na Yesu alisema mambo ninayoyafanya anatutarajia tufanye makubwa zaidi ya yeye. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anatarajia tufanye mambo makubwa sana. Ni wakati sasa wa kuchukua hatua tufanye hayo mambo makubwa, na Mungu atatukuzwa sana. Na wale waliokuwa wanakuona haufai watakuona jinsi ulivyokuwa na thamani sana. Wataanza kutungua tungua huko wakija kutafuta maembe. Haleluya. Haleluya. Usijali sasa hivi hauonekani. Usijali sasa hivi ukoo wako wanakuona loser. Usijali sasa hivi mtaani kwako wanakuona maskini kaputi. Usijali sasa hivi sijui nani wanakuona yani hovyo hovyo tu. Usijali. Amua kuwa kiumbe kipya. Amua kuonyesha upya wako. Amua kumtumia Yesu. Amua kutembea na Yesu. Amua nguvu zake zifanye kazi na wewe. Usichomoe mkono, usichomoe mguu, usichomoe, baki mle mle, akuongoze. Wale waliokuwa wanakuona haufai, wale waliokuwa wanakuona loser fulani, wale waliokuwa wanakuona yani huna maana, si chochote si lolote, wataanza kuona kumbe kuna chochote, kumbe kuna lolote hapa, kumbe hey, kumbe na wewe Kuonekana na wataanza kukutafuta kwa sababu ulicho na. Alafu jinsi Mungu alivyokuwa mzuri sasa, waga hata kama vitu vinafanana viko tofauti. Haleluya! Hata kama karama zinafanana lakini ziko tofauti. Uonekanaji wake, utokaji wake haufanani. Kama ambavyo mikono yetu hizi alama hatufanani, ndivyo vilivyoko ndani yako na wewe na mimi hatufanani. Hatuna haja kugombana. Yaani wewe unatoa matunda yako, mimi natoa ya kwangu, kila mtu anatoa ya kwake, kwa namna yake, kwa jinsi yake, kwa muonekano wake, kwa jinsi alivyo. Haleluya! Ndio maana ukisikiza waimbaji hawa wanaoimba praise hapa, wote ni waimbaji, lakini kila mtu ana namna yake ya kuimba, kila mtu ana sauti yake ya kuimba, kila mtu ana miondoko yake ya kuimba, kila mtu ana gestures zake za kuimba. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo toa hicho huko ndani cha kwako. Toa hicho cha kwako. Hicho cha kwako ni cha tofauti, hamna ambaye anacho. Mungu amekuleta kwa sababu anajua hicho kina kazi sehemu fulani kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo huna haja ya kupambana na mtu kwa nini anafanya hivyo. Kwa nini haipo? Mimi cha kwangu ni tofauti, wewe ulivyo ni tofauti, mchungaji alivyo ni tofauti, huyu ni tofauti, kila mtu yuko tofauti, afanye kazi tofauti, atoe matunda tofauti, dunia ione tofauti. Haleluya. Lazima tuweke tofauti hivyo. Ukiona hivyo huwezi kuhangaika na maisha ya mtu. Hangaika na kutoa hivyo vitu kwa ajili ya watu walioko duniani ambao wanavihitaji. Haleluya. Utapambana kutoa vya kwangu. Huwezi ukaongea kama mimi, huwezi ukawaza kama mimi. Huwezi, hata ukijaribu huwezi kunifikia. Ndivyo hivyo na wewe, hakuna mtu anaweza kaongea kama wewe, hakuna mtu anaweza kafikiri kama wewe, hakuna mtu anaweza, tunaweza tukatenda wote lakini hatufanani. Haleluya. Hatufanani. Na matokeo ya mwisho yanaweza yakafanana lakini hayafanani. Ukiangalia utaona kama yanafanana lakini hayafanani. Kuna sehemu kuna katofauti. Kuna sehemu kuna katofauti. Haleluya. Mama Lucy ni mpiga batiki, wapiga batiki wote wanapiga batiki. Lakini ukiangalia kuna tofauti, hata kama huwa ni moja. Huwa ni ile ile lakini likiwekwa hapa halifanani. Unanielewa? Usijichukulie poa. Usijichukulie poa. Usijichukulie poa. Wala usitamani vya mwenzio. Kila mtu anaenda kuuliza matunda yake mwenyewe. Matunda yako mwenyewe. Unaenda kutoa matunda yako. Mimi niliweka haya, hiki nilikiweka kwako ili uzae haya. Hutasema mimi lakini mbona nilifanya kama wewe kila mtu yuko kivyake vyake. Kwa Mungu kila mtu yuko peke yake. Na kila mtu alikokuja amekuja kwa sababu yake yeye. Mimi sikuja kwa sababu ya mchungaji. Nimekutana na yeye anisaidie kufika hapa ili nitoe matunda. Na mimi nimsaidie yeye afike kule ili naye atoe matunda. Na mimi nikusaidie wewe ili wewe utoe matunda. Na wewe nisaidie mimi ili mimi nitoe matunda. Yaani tunaenda hivyo. Tunaenda hivyo, tunaenda hivyo, tunaenda hivyo, tunaenda hivyo. Lakini katika kusaidiana huko hakumaanishi kwamba nifanye kama wewe. Tunasaidiana ili kila mtu atoe cha kwake. Kwa hiyo toa cha kwako. Kwa mimi zako toa cha kwako. Toa cha kwako. Hata wewe unaangalia hapa, huyu amefanya mpia kinanda, lakini sikiza test. Hata akimaster, hata akifanya nini, ukisikiza test ni tofauti. Haiwezekani. Unahangaika nini wewe? Unapata, unajua ndio ukale unao tusumbua, uliosumbua mpaka mitume walimuona Paulo pale. Ah, huyu ni yule muuaji, huyu si unajua. Wakaanza kumuona, wanaona tu ule ukale ukale. Huyu ni mwingine. Mwambie mwenzako mimi ni mwingine kuanzia leo. Mimi ni mwingine aisee. Mwambie mimi ni mwingine. Mimi ni mwingine. Haleluya, ni mwingine. Na utaonekana kuwa mwingine. Tutaweza tukavaa sare wote hapa. Tukavaa sare, lakini kila mtu yuko tofauti. Yuko tofauti. Tunaweza tukashona mshono mmoja wote, lakini ukimwangalia kila mtu yuko tofauti. Tukachana nywele wote sawa, tumekata size sawa, nguo sawa, viatu sawa, kila kitu sawa, lakini tuko tofauti. Uko tofauti. Kwa mama zako uko tofauti. Uko tofauti. Ringia utofauti wako. Ringia utofauti wako. Onyesha utofauti wako. Dunia ione utofauti wako. Dunia ione utofauti wako. Haleluya. Haleluya. Hebu aliye tofauti arukeruke kwa Bwana akishangilia utofauti wake, akishangilia utofauti wake, akishangilia utofauti wake, akishangilia kwamba mimi ni wa tofauti. Mimi sifanani na wewe, sifanani na mwingine, nafanana na Yesu tu. Ninafanana na Yesu tu. Mimi nafanana na Yesu ambaye niko ndani Yake. Huyo ndiye ninafanana naye, niko kivyangu vyangu na Yesu, nikitangaza na Yesu na Yesu, nizae matunda kwa ajili ya Yesu, nizae matunda kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mimi ninafanana na Yesu, mimi ninafanana na Yesu, mimi ni wa tofauti. Haleluya, haleluya. Utofauti oye! Utofauti oye! Utofauti hoye! Utofauti.